Naam, hujambo tena mtazamaji na karibu sana kwenye makala uyapendayo ya fahamu ishara ni baadaye. Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Kioo cha Hoja, sauti ya mwananchi, makala ya kwanza mwaka huu. Ndo sababu labda akili kidogo hata yenyewe imeshtuka, makala yalipotelea wapi? Karibu sana mtazamaji, ni makala ambayo yanakuhusu wewe, yanaangazia mambo yanayokuathiri wewe katika jamii, ambapo kwa sasa sarafu ya shilingi imevunja rekodi baada ya kudorora kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na sarafu ya dola ya Marekani. Kwa sasa dola inabadilishwa kwa kati ya shilingi 160 161, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya taifa hili. Hali hiyo imechangia baadhi ya wawekezaji kuhama nchini wakidai kuwa gharama ya kufanya biashara nchini imeongezeka maradufu. Hilo limesababisha baadhi ya Wakenya wengi waliokuwa wameajiriwa na kampuni hizo kupoteza nafasi za ajira. Sio mjadala kuwa uchumi umesambaratika licha ya ripoti za serikali kudai kuwa uchumi upo kwenye mkondo unaostahili. Ndilo suala kuu ambalo tutakuwa tukilidadavua kwenye kipindi chetu Murua Alhamisi ya leo kwenye Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Ungana nami na wageni wangu. Ilivyo kawaida, tutakuwa tukiungana na Rebecca Muiruri Mulure ambaye atakuwa akitangamana na wakazi wa mtaa ama wa soko la Gikomba waweze kutueleza hali iko vipi, wameathirika vipi na hali inayoshuhudiwa. Mtazamaji, baadaye katika kipindi hiki tutakuwa tukiungana naye Profesa David Monda ambaye ni mhadhiri katika chuo cha City jijini New York nchini Marekani, atueleze hali iko vipi kule Marekani. Hapa studioni kando yangu tuko naye Isaac Mutiso ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera na uwekezaji. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Tunafurahi kuwa nawe. Vile vile tuko naye Victor Otieno ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Vifa Consult, ambaye vile vile anatangamana na wafanyabiashara wadogo. Anatoa mafunzo kwa wafanyabiashara wadogo. Hali iko vipi? Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Zubeida.
Na mtazamaji, tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kumekuathiri vipi? Je, kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kumekuathiri vipi? Na swali la pili tunakuuliza, je, kwa maoni yako mikakati ipi itasaidia kuimarisha thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani? Kwa maoni yako mikakati ipi itasaidia kuimarisha thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani? Tuelekezee hisia zako. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa X @Zubeida Kananu, @Rebecca Muiruri1, @KTNNewsKE, na tutakuwa tukisoma hisia zako tunapoendelea na mjadala huu. Karibu sana, lakini kwanza kabisa tutangulie kwa kutangamana na wafanyabiashara katika soko la Gikomba hapa jijini. Sijui nani kati yetu hajavaa nguo ya mtumba, sijui kama zitavalika tena. Tuzungumze na mwanahabari wetu Rebecca Muiruri Muluri ambaye anatangamana nao. Tusikize ni mahojiano ambayo aliandaa mapema hii leo.
Na asante sana Zubeida. Hivi leo niko katika soko la Gikomba ambako tutakuwa tukiongea na wafanyabiashara tofauti kuangalia hili swala la shilingi ya Kenya, kushuka kwa shilingi ya Kenya, kwa dhamana ya shilingi ya Kenya ukilinganisha na dola ya Marekani. Ukiangalia biashara nyingi hapa ni biashara ambazo zinategemea uagizaji wa bidhaa kutoka nchi za nje, na basi ile dola ya Marekani kwa bei ambayo hivi leo nimeangalia ni shilingi 161. Ukiangalia ile dhamani basi ya shilingi ya Kenya ukilinganisha dola ya Marekani iko chini, na kwa hivyo kumaanisha kwamba bidhaa ambazo wanaagiza kutoka nje ziko katika bei ya juu. Basi hivi sasa nitakuwa nikiongea na mfanyabiashara mmoja hapa anauza viatu. Ujambo, unaitwa nani?
Ujambo, kwa majina naitwa Nelson.
Aha. Nelson, unafanya biashara gani hapa?
Nafanya biashara ya viatu, kuuza mtumba hapa Gikomba. Ndio.
Hivi sasa ukiangalia dhamani ya shilingi ya Kenya ukilinganisha na dola ya Marekani, hivi viatu ni viatu ambavyo mnaagiza kutoka nje. Imekuathiri vipi wewe kama Nelson?
Kweli kushuka kwa dola imeweza kuathiri biashara haswa mtumba. Kwa ile bei tulikuwa tukipata hapo awali imetuathiri, manake sasa hii hata ukienda huko store kuchukua beli, iwe ni beli ya nguo, iwe ni beli ya viatu, sasa hii beli imepanda. Alafu sasa wenyewe wafanyabiashara kuziuza imekuwa ni ngumu. Juu hapo awali wale wateja ambao walikuwa wakikujanga hapa Gikomba, kwa mind walikuwa wakijua mtumba ni viatu cheap. Na iwapo wametoka sehemu mbalimbali kutoka Nairobi, Wanakujia zile viatu bei ya chini, lakini sasa kufika hapa soko vitu zimebadilika. Si wenyewe kwenda kwa soko tunapata bei imepanda, na hao mama ambao wanazifungua mle chini, ambao sisi tuzichukua moja moja, unapata kama kiatu moja kitambo ulikuwa ukiuziwa kama shilingi 1000, sasa ukienda unaambiwa hata shilingi 3000. Sasa wewe muuzaji hapa Gikomba unashindwa, utauzia wateja wapi? Utaenda kuwauzia tao ama utauzia wapi? So imetu affect sana kibiashara, na that's why unaona si wafanye biashara za mtumba wengi wetu tumebadilisha, kama tumechange kutoka mtumba, saizi tunauza hizi viatu mpya, manake hamna faida, imekuwa affected totally, na iwapo itaendelea hivi tuenda kuathirika zaidi kushinda hapa hivi. Ndio
Unafikiria ni njia zipi ambazo serikali basi inaweza kuwasaidia nyinyi kama wafanyabiashara ambao wanategemea uagizaji wa hizi bidhaa kutoka nje, kama hivi viatu ambavyo unauza, ni vipi ambavyo mnaweza kusaidika?
iwapo serikali itashukisha ushuru ambao hizi viatu kutoka ng'ambo zinafika pale poti, itakuwa poa kwetu sisi wenye biashara, maanake tutaweza kuzipata kwa bei nafuu, si pia siweze kuuza kwa watu ambao wanazihitaji kwa bei nafuu. Lakini iwapo wataongeza ushuru huko poti mle, si wenyewe tunaenda kuumia, na hapa hata sisi si wenyewe hatuwezi uza bei ya chini iwapo bei ya huko potini bei iko juu, pia sisi tutapandisha bei pia sisi.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Khalid. Mi nafanya kazi ya silver. Sasa silver, sasa unapata sasa sisi ndo tumeathirika zaidi juu ya dola.
Yani, ya silver. Ah, zile. Hizi silver mnatoa wapi?
Sasa si unajua tunanunua pia sisi.
Aha.
Sasa unaona kaa dola sasa imepanda.
Silver kwanza, hebu elezea watazamaji silver ni nini?
Silver ni 925, Dubai sheet, mali origin.
Nini? Hebu tuonyeshe kama
Ndio hizi hapa ni vile jazivaa saa hii tuko soko saa hii.
Aha, silver, oh, zile aha.
Sasa unaona vile imepanda bei dola, sisi inatu affect zaidi, unapata hatuna makastoma kabisa. Unaona, sasa tulikuwa tu tunaomba kaa dola inaweza shuka, sisi tunaweza furahia sana.
Na zile silver nieleze, mnaagiza kutoka nchi gani na
Dubai, Dubai, hizo ni mali za Dubai 925 Italy. Yeah.
So mnaagiza kutoka Dubai.
Yeah.
Na mkiangalia bei ile ambayo mlikuwa mnaagiza nayo sasa hivi,
Sasa hii imepanda sana. Mi nikianza kusema ukweli, tulikuwa tunanunua 110. Sasa hii tunanunua 170. Mi siwezi kuuzia 170. Nitakuzia gramu moja 200 na unaona. Sasa hiyo customer haiwezi kuja haraka.
hiyo ni gramu moja ya silver.
Gram moja na unapata customer anakuja anataka gramu kama 10, wengine 30, 60. Unaona itakuwa biashara ni ngumu sana. Tulikuwa tunaomba tu kaa serikali inaweza ingilia hapo kwa dola tu, watu wacheze kiwao, sisi tunafurahia sana juu itafika at a point tunapata sima vijana tunaamua kujituma, wao ndo wanatuharibia. Itabaki tuseme kazi ni kazi, umeona? Tuanze kuwaibia, na hiyo si njia yetu ya kutafuta. Sisi tunataka tafute jasho yetu, juu jasho yetu ndo tamu.
Asante sana kwa maoni yako.
Sawa, karibu.
Basi nitaendelea kuongea na wafanyabiashara wengine. Tunaelekea upande mwingine. Uko hapa.
Poa mambo, habari ya kazi?
Hujambo?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Sacha Mbembo.
Ati nani?
Sacha Mbembo.
Asacha. Wafanya biashara gani hapa?
Mbalimbali kalikali, nauza viatu, tuna makaki, tuna majins, tuna look noma noma kama hizo zako.
Nikuulize, kupanda kwa, ukiangalia hivi sasa ukilinganisha shilingi ya Kenya imeshuka sana ukilinganisha na ile dola ya Marekani. Imekuathiri vipi wewe kama mfanyabiashara hapa?
Shilingi ya Kenya haijashuka, imeporomoka kulingana na udogodogo na ujuaji wa wasiojua. Kwa nini ishuka na kwa nini kaporomoka? Poor money management, which I think is very right. Hata mtu amesomea udaktari anaambiwa kazi, anapatiwa kazi ya kuhesabu miela, itakuwa vipi kwako wewe? Itakuwa vipi? Sasa unaona money management inakuwa ni very poor. Ukiangalia miradi, unatengenezewa nyumba, wanabomoa nyumba zipo, wanasema watatengeneza, watatengeneza lini? Unajua sisi kama wala leo ama wala saa hii inafaa waweke mikakati, miradi, unapata ile ya husika kwa saa hizi.
Nieleze jina lako.
Jina yangu ni Karendi.
Nani?
Karendi.
Karendi. Karendi, kushuka kwa shilingi ya Kenya ukilinganisha na dola ya Marekani imepanda. Hivi leo nimeona ni shilingi 161. Imekuathiri vipi wewe kwa biashara yako? Naomba kwanza tuanze hapo. Umekuwa ukifanya hii biashara kwa muda upi?
Nimekuwa nikifanya hii biashara kwa miaka 10.
Na sasa kupanda kwa dola, kuanguka kwa shilingi kumetuadhiri sana kama sisi wanabiashara, kwa sababu kama hii mzigo unaona hapa tukifungua tulikuwa tunanunua kama 8,000, sasa hii tunanunua kama 15,000. Sasa ukifanya hiyo kazi sasa unaona sasa hupati faida. Sisi unaona sasa hiyo pesa zinatuadhiri sana, sababu hauwezi lipa hii kiwanja na mwenyewe anataka pesa. Hizi viwanja zinakodishwa, mwenyewe anataka pesa. Tunasomesha watoto, tuko na maroons hata hatuwezi lipa. Saa hiyo kitu sisi imetuadhiri sana kama wanabiashara. Ukiangalia nguo kama hii, wanakuja hata wametupakia vibaya na sio venye ati ilikuwanga kitambo ilikuwa safi, hata tulikuwa tunaweza hata kununua. Saizi wamepandisha bei, sasa hata hatuwezi. Sasa hiyo maneno imetuadhiri sana sisi kama wanabiashara wa hapa Westgate.
Na sasa ukiangalia customers wale walikuwa wanakuja, na imeathiri vipi hata vile watu wana ile purchasing power ya customer?
Sasa hawawezi nunua hizi nguo. Ukikuja ukiambia customer kama nguo hii tulikuwa tunamuuzia 100, sasa ukikuja umwambie 150 hata hawezi nunua. Ndio maana unaona hii kazi imekwama hivi. Ndio unaona sasa hata wakikuja wanataka kununua bei rahisi venye tulikuwa tunanunua hapo awali. Sasa hii sasa hatuwezi nunua hiyo bei. Sasa unaona sasa bado utakaa ukimekwamia na mzigo yako. Na customer hata hawaingii venye kama walikuwa wanaingia ile mbeleni.
Ni vipi ambavyo unafikiria hii hali inaweza kubadilishwa?
Hii hali kitu inaweza badilisha ni hawa watu wenye wananunua, wanauzia wenzetu, wanawauzia na dola, wawauzie kama shilingi ya Kenya sasa. Wabadilishe sasa wauzie na shilingi ya Kenya. Ndio at least waweze kupunguza mizigo na sisi tuweze kununua hizo mizigo zao.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unafanya biashara gani hapa?
Nafanya biashara hapa Gikomba ya kuuza masweatpants.
Ukiangalia hivi sasa shilingi ya Kenya imeshuka ukilinganisha na dola ya Marekani imeenda juu sana. Maoni yako ni yapi na imekuathiri vipi katika biashara yako?
Kusema ukweli biashara imetuadhiri sana juu vile tulikuwa tunanunua mzigo saa hii iko juu, alafu wanapack mizigo mbaya mbaya, so hata hakuna faida inapatikana.
Okay. Na ni vipi ambavyo unafikiria hali hii inaweza kurekebishwa?
Hii hali inaweza rekebishwa tu serikali ikiingilia kulingana na hii mambo ya dola, juu wanasema dola ndio iko juu sana.
Na in terms of customers wale ambao uko nao, customers wanasemaje kuhusiana na bei ambazo unawapatia hivi sasa?
Hata customer bado wanalia, kila pahali wanateta, wanasema hata huko bado hawana faida.
Okay, kwa majina ya mimi naitwa Helen Mbaika. Mi ni fundi nashonanga hapa. Nimekuwa nishona hapa kwa muda wa kama 10 years. Lakini saa hii ukilinganisha maisha ya hapo nyuma na ya saa hii, maisha imechange. Imekuwa ngumu. Kama hii mashini kukichomeka, ulikuwa unapata na pesa iko chini, saa hii imekuwa juu. Ukiangalia customer huko ndani, walikuwa wanakuja na nguo mingi, sasa hivi wanakuja na nguo tatu ama nne. Unapata hakuna faida. Viwanja ziko juu, stima zinapotea kila siku. Na kisha generator inakunywa mafuta mingi, mafuta sasa iko bei juu. So
Wewe kama biashara yako vile inategemea au wafanyabiashara wengine, ukiangalia ni nguo ambazo wanaleta hapa na dola hivi sasa, ukiangalia ukilinganisha na shilingi ya Kenya, shilingi ya Kenya iko chini, dola iko juu, unadhani imekuathiri kivipi?
imeniathiri kimfuko sababu huko ndani wakiuziwa kama sahii mzigo inakuja na pesa iko juu. Saa wao wakiuziwa wanauziwa bei iko juu. Mtu ananunua nguo chache. Akiniletea hapa ni nguo chache. Kwa hivyo unapata hakuji na ile mburungo kubwa. So tukienda kwa mauzi unapata ulikuwa unanunua ile uzi kubwa, unanunua 400, sasa hivi tunauziwa na 800. Sasa inabidi unanunua kauzi kadogo na kaleti faida.
Na wakati ulikuwa unanunua 400 ilikuwa muda gani? Ilikuwa lini?
400 ni kama tuseme kama 2 years, 3 years ago.
2 years, 3 years ago. Hivi sasa ni double the price.
Sasa ni double the price.
Na wewe sasa kwa yule mteja wako, hiyo bei unaipelekaje kwa mteja wako?
Sasa inabidi tu unajikaza juu upate ya unga, utafanya nini? Hakuna otherwise. Lazima ujikaze upate ile tu kidogo yenye utapata. Unapata hata hakuna faida. Ni ile tu kupambana na maisha, upate yako na yeye apate yake.
Unafikiria ni vipi ambavyo hali hii inaweza badilishwa?
Saa hii vile inaweza badilika, labda sasa huko juu watu angalie at least vitu zikiingia, zisiingie na ile bei ya juu. Zikiingia na bei ya juu, sisi huku tunaumia.
Wafanyabiashara hapa katika soko la Gikomba, Zubeda na Wana maoni tofauti, hisia ambazo wametoa kuhusiana na bei ambazo hivi sasa wananunua bidhaa nazo. Nitakuwa nikiongea na wengine zaidi hivi sasa.
Naam, asante sana Beki. Ni Rebecca Muiruri Mulure akiwa katika soko la Gikomba akitangamana na wafanyabiashara pale, na ndio sababu tukakuuliza wewe binafsi, kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kumekuathiri vipi? Na je, kwa maoni yako ni mikakati ipi itasaidia kuimarisha thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani? Mmoja hapa anasema serikali inafaa kurudisha ushuru chini ili vutie wageni kufanya biashara. Hata sisi wananchi tungekuwa na uwezo tungehama. Ni Dishon Misea akiwa Kitale. Mwingine anasema hujambo, mimi ni Daudi. Thamani ya shilingi ya Kenya inaendelea kupoteza, shilingi ya Kenya inazidi kupoteza thamani. Mwingine anasema ni Rataro Pepela. Anasema Kenya kuna shida. Mwingine anasema hujambo Zubeda, si jambo. Naitwa Karuti kutoka Kirinyaga. Maisha iko mbaya huku, ukianzisha biashara inakuwa ngumu kumudu. Mwingine anasema thamani ya shilingi ya Kenya inazidi kushuka na kudorora kila wakati, hajatupatia jina lake. Mwingine anasema hali ya biashara ni mbaya zaidi. Mwingine anasema imeleta njaa. Mwingine anasema mambo yatakuwa sawasawa Yesu akiwa enzini. Ni Joshua Mutua Musau Muoka akiwa Makueni. Endelea kututumia hisia zako, tutaziangazia tunapoendelea na makala haya. Kumbuka sehemu yetu ya Amsha Bongo imerejea, tutakuwa tukiileta baadaye. Nikutambulishe tena kwa wageni wangu. Kando yangu ni Isaac Mutiso ambaye ni mtaalamu wa maswala ya sera na uwekezaji, na vile vile tuko naye Victor Otieno ambaye ni mkurugenzi wa Vifa Consult ambaye vile vile ni mtaalamu wa maswala ya biashara, hususan biashara ndogo ndogo. Unapowasikiza wafanyabiashara wa Gikomba, ni kitu ambacho kinakushangaza au unapotangamana na wafanyabiashara wadogo humu nchini, kipi kinajitokeza kipindi hiki?
Asante sana Zubeida. Ile changamoto ambayo wanabiashara wanapitia inazidi kuzorota ama kudorora zaidi, na hizi changamoto si za leo. Ukiangalia hata ile serikali ambayo ilikuwa ya Jubilee bado walikuwa wanajaribu kuwasaidia wanabiashara wadogo, lakini bado hawakuweza kuweka mikakati mzuri ambayo ingewasaidia wanabiashara. So unapata wanabiashara wamepitia changamoto ikianzia drought, ukiangalia changamoto ya interest rate 2016, tukiangalia elections, kuna a lot of disruption ambayo imeathiri biashara Kenya. Na zaidi ni kuwa biashara nyingi za Kenya zinakuanga zile biashara za uchuuzi. Biashara ya uchuuzi inakuwa ni iko very susceptible to shocks. Kitu ikifanyika, whether ni corona, whether ni elections, unapata wanabiashara wadogo ambao wako kwa ile biashara ya uchuuzi ndio wanaumia zaidi. So hii changamoto ambayo wanapitia saa hii ni ya dola because inamaanisha ile bei ambayo walikuwa wananunua bidhaa inapanda kwa sababu lazima watumie shilingi nyingi zaidi ili kupata ile product ambayo walikuwa wanachukua. Kama ni bale yenye ule mzee alikuwa anasema ni kama bale ilikuwa 10,000, sasa inabidi ameinunua kwa 15,000. Changamoto ni kuwa ule customer ile income yake haijakuwa. Ukiangalia bei ya maisha pia imekuwa juu. So kama customer pia wewe unajiuliza nitanunua nini, so that unanunua tu only basic.
Na labda Isaac, ni kurudishe nyuma ili tuweze kuelewa haswa tumejipata hapa vipi, kwa sababu mara nyingi watu wanapuuza, wanafikiria dola si watu wa forex tu ndio wanadili na dola, sisi tuna deal na Kenya shillings, lakini tunasikia oh, thamani imeshuka. Huku kushuka kwa thamani, tufafanulie kwa lugha ya mwananchi, si lugha ambayo nyinyi wawili mnaielewa. Tunaposema thamani ya shilingi ya Kenya imeshuka ama imedorora dhidi ya dola ya Marekani inamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, ile pesa ya Kenya uliokuwa nayo, tuangazie leo, dola imefika shilingi 160. Mwaka wa 2020 ilikuwa 100. Imepanda na kiasi ya shilingi 60, ile ni 60%. Mwenye alikuwa na shilingi yake 100 wakati ule na saa hizi uko na shilingi 100, hiyo shilingi 100 value yake ni 400. Kuna price, kuna increase ya 60%. Hii ni kumaanisha Mkenya wa kawaida umeenda kununua vitu kwa soko, ile pesa 1000 ilikuwa inanunua miaka 3 imeisha, Saizi haiwezi ikanunua, utaongeza pesa zaidi kupata mzigo ule. 1,000 inanunua kitu kiasi kidogo kulingana saizi, kulingana wakati ule. So kwa kimombo tunaita inflation. Imefanya the cost of life ikapanda. Manake na pia tuangazie hivi kwanza, hii kupanda imetoka wapi? Nini imesababisha hii dola ipande? Tuwe tuangalie pale kwa Amerika, wale ni wajanja, waliweza kujua na kwa control Kenya or the most of the countries, eh? Ukapata dola is a global currency, na kila mtu akiwa na dola kwa mfuko anafikiri mimi nimefika, mimi niko sawa.
Sonko.
Sasa ikabidi kila mtu ako na tamaa ya kuwa na dola, na wakati wale wamekaa wakaona kweli sasa kila mtu lazima atumie pesa yangu, wakafanya kwa ile kwa economics tunaita demand and supply. Amerika, ukisoma ripoti ya Bloomberg 2020, walikuwa wanapeana rate ya 0.25. Baada ya miaka 2 wakaongeza mpaka 4.95. Sasa ikabidi ile price imekuwa pushed back, tumesukumiwa sisi ile gharama ile dola, wakajaribu kuificha na kuipandisha kwa bei. So sasa hapa sisi kama Wakenya tumejipata katikati ya in somewhere closed, manake I have my 1000 imepoteza value, it cannot match with now what it was. So hii inflation vile imekuja, basi Mkenya ameumia.
Basi nitauliza bado swali ambalo nimekuuliza Bwana Isaac, nilielekeze kwako Victor.
Yes.
Yule mfanyabiashara pale Gikomba, ndio kuna baadhi yao wanaagiza bidhaa kutoka nje, lakini yule mfanyabiashara mdogo anauliza, mimi mwingiliano wangu na dola uko wapi? Dola inanuhusu mimi vipi? Mbona iniathiri mimi vipi? Vipi? Mimi niko hapa kibandani changu nafanya biashara yangu. Umesema biashara zetu nyingi ni za uchuuzi. Dola mimi naingiliana vipi na dola hivi kwamba sasa niwe nasikia yale maumivu ambayo hata wale wanajihisi kwamba wakiwa na dola wako masonko. Uhusiano wetu uko vipi? Tufafanulie tuweze kuelewa.
Kumbuka hata ukifanya biashara kuna vitu unanunua. Whether uko na butchery, whether uko na kinyozi, utanunua mashini ya kinyozi, utanunua mafuta, utalipa kodi. Na ukiangalia kwa zile hizo vitu tunaziita input. Ile mashini lazima kuna mtu atainunua mahali nje. Na inamaanisha kama atainunua nje, bei ya hiyo mashini itapanda juu. Kwa hivyo inamaanisha kama unafungua kinyozi, bei ya mashini yako itakuwa juu. Mafuta pia inatolewa nje, inanunuliwa kwa dola. Bei ya mafuta itapanda juu. So inamaanisha zile vitu ambazo unanunua hata kama hauhusiani na dola, inamaanisha kwa ile bei as long as inakuja kwa bei ya juu, inamaanisha pia wewe lazima kama mwanabiashara uangalie ile gharama ya vitu zako ziko juu, inamaanisha pia lazima utapandisha ile mauzo ama sales zako juu. So inamaanisha pia wewe ukipandisha sales juu, inamaanisha pia customer ukimuongezea hata na shilingi moja ataacha kula nyama, ataenda achukue kitu kingine. Ukienda kwa kinyozi, kama ulikuwa unanyoa na 200 ukapandisha 300, mwanabiashara ni customer anaweza kosa kulipa, inamaanisha sasa utaathirika. So saa zingine si lazima uathirike directly, lakini ukiangalia Kenya generally tunanunua vitu nje mingi zaidi. Ukiangalia tunanunua ungano, tunanunua mahindi, tunanunua sukari, tunanunua mafuta, na hapo ndo changamoto ambayo kama Wakenya ama kama serikali inapaswa kuangazia, kuhakikisha kuwa hatuagizi vitu mingi nje, tunajaribu tunatengeneza viwanda ili pia sisi tutengeneze vitu zetu, kwa sababu inamaanisha kama hiyo mashini ingekuwa inatengenezwa Kenya, bei ingekuwa juu. Kama ingekuwa ni mahindi ama ni nyanya ama ni nguo hata inatengenezwa Kenya, tungekuwa tunaathirika na inflation, lakini hatungekuwa tunaathirika na dola kwa sababu tunatoa vitu nje.
Na umelenga mahala ambapo nilikusudia kwenda, kwa sababu unapoangalia, sijui kama kuna kitu ambacho hatuagizi kutoka nje, kama kuna uhusiano, na ni vizuri kwamba umegusia swala hili. Kuna sababu ya kuwa na wasiwasi hata unaposikia kile ambacho mwenzako amekisema. Sisi kama Wakenya tuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Na je, ni Kenya tu imeathirika au ni ulimwengu mzima? Tuseme kwamba labda sisi tumeathirika kwa sababu ya huko kuagiza bidhaa kutoka nje, ndio machungwa au ndo sarafu zimedorora katika mataifa mengine, tukitumia hata mfano wa Afrika Mashariki, au ni Kenya pekee?
Country nyingi zimekuwa zimeathirika. Dola haijashika Kenya peke yake. Ukienda nchi kama Nigeria bado ile shida iko.
Ni nchi kidogo sana wale walijitoa kwa hiyo sako ya dola kama UAE, Dubai. Pesa yao wakasema tutaweka kiasi fulani mali dola haitapita. Ikifika hapa ikwame hapo. Lakini nchi nyingine yote yenye manake hii dola wakati pale walipandisha rate yao kidogo ikapanda juu, dola ni kama mvua saizi. Inaweza kuwa si 100%. Mvua ikinyesha Kitale, chakula inapatikana, na hata kama wewe uko Nairobi na ikinyesha huku, unaona kuna matokeo, maisha ina change kidogo. Mvua ikisiponyesha hii kando yetu yote, njaa inakuja, mambo inakuwa tofauti. Sasa hii dola manake walijipatia ile to own it, to own the country as a currency. Unapata kama unaenda kununua mafuta na oil and gas, hiyo ndio imekuwa ile kitu imesababisha sana. Ni ukiangalia hata kwa siasa zetu za dunia, wakati wameenda pale kwa hii vita ya Russia na Ukraine, ndio hii mambo mingi ilisababishwa na hii, manake waliweka ile tunaita holding. Wakasema hivi, sisi dola yetu hatusaidii hapa, itanunua hii. Na wakati mafuta ilinguzwa, manake mafuta ni ile consumable, kila mtu lazima atumie, either direct ama indirect. Ukiangalia stima imepanda. Manake kwa nini? Ukiangalia pale kwa ile bill ikikuja, ile mahali ya oil and gas, petroleum imepanda, magari imepanda na maisha imepanda. So hii dola iko kila mahali. Swali ya kuuliza ni hivi, sisi kama Kenya tumekaa chini, tumefikiria mikakati tutakayofanya hii dola isipite mahali imefika. Manake tukiangalia sisi na tukiangazia saa hizi vile inapanda percentage, hii mwaka ikiisha itafika 200 ama zaidi.
Na umeuliza swali nyeti ambalo tutaliangazia.
Yeah.
Je, kwa sababu hata wale pale Gikomba walikuwa wanauliza rais ingilia kati. Je, rais ana uwezo? Serikali ina uwezo wa kudhibiti hali inavyoendelea kwa sasa hivi, waseme vile ambavyo umetueleza kuhusu UAE na kadhalika.
Yeah.
Lakini wenyewe wapo, tuko naye Profesa David Monda, watumiaji wakuu wa dola ya Marekani. Ni mhadhiri katika chuo cha City kule New York nchini Marekani. Profesa, hujambo?
Sijambo, sijambo dada kiongozi.
Nafurahi kukuona. Dola inakupeleka vipi? Si utume kidogo upande huu hata sisi tuonje.
Dola tunatuma, lakini pia tunabanwa hapa eh. Viwango vya riba viko juu na ndiposa kuna mwingiliano na kiwango cha riba. Tuseme hapa kwa mfano kwenye soko la hisa la New York, viwango vya riba vikiongezewa, pia inaongeza kiwango cha riba kwenye Benki Kuu ya Kenya na kwa mataifa mengi tu. Kwa hivyo kuna mwingiliano wa karibu ya soko ya hisa huku New York kwa mfano, na pia ya viwango vya riba ambavyo Wakenya watavilipa kule nyumbani na yule mama mboga au yule mfanyibiashara wa Gikomba. Uhusiano ni wa karibu kwa sababu ya uchumi wa kimataifa na mwingiliano kati ya Kenya na mataifa ya kigeni.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa Marekani vile vile inaagiza labda kutoka mataifa ya Afrika, mfano Kenya. Kuna nafuu kwa sababu kuna wengi wanasema kwa sababu kule biashara zinafanywa kwa kutumia dola. Je, kuna nafuu kidogo hata vitu vinapoagizwa kutoka mataifa ya nje inakuwa kwamba kuna nafuu au hali iko vipi? Tupambie kwa mfano wewe binafsi unapoenda kununua sukari asubuhi inakuwa vipi? Tupambie picha ili tupate kuelewa kabisa.
Ningesema unajua, Wakenya wakati mwingine hawaelewi, wanaona kwamba ukilipwa hapa kwa dola ya kwamba unapata pesa nyingi, kwa sababu wanabadilisha dola na shilingi, wanasema oh, kwa kila dola unapata shilingi 150 au 160, lakini sio hivyo. Hapa ukilipwa dola, ile sukari pia utalipwa kwa dola, ile nyama utalipa kwa dola. Kwa hivyo hali ya ongezeko la gharama ya maisha inatugonga sote pia sawa, ingawa pia kwa kiwango fulani, kwa sababu uchumi wa Kenya bado ni mdogo na unaendelea.
Ni kwamba serikali haina mikakati kama mataifa haya ambayo yameendelea kusaidia wale wanyonge, tuseme malipo ya uzeeni, malipo ya wale hawana kazi, malipo ya bima ya afya. Kwa mataifa yaliyoendelea huwa makali ya uchumi inapungua pia kwa kiwango fulani, lakini gharama ya maisha inatugonga sote kama vile inagonga Wakenya kule nyumbani. Hususan nitoe tena mfano mwingine, tuseme wakati huu nikitaka kwenda kununua nyumba, kiwango cha riba wakati huu ni cha juu sana, na imelegeza ile hamu ya watu kujaribu kununua nyumba, kujiendeleza pia kimaisha. Wanafunzi, kodi au karo, kiwango cha karo watakachokilipa kitaenda juu kwa sababu wengi wana mikopo. Kiwango cha riba hapa Marekani kikienda juu, tena malipo ya wanafunzi kwa mikopo yao hapa Marekani itaenda juu. Alafu pia tuseme mwingiliano wa utalii, tuseme hapa Marekani na Kenya. Kuna ndege ya moja kwa moja tuseme ya Kenya, Kenya Airways kuja kutoka New York kuja Nairobi. Wamarekani sio Wamarekani wengi ambao watakuja kuzuru Kenya kama kiwango cha au gharama ya maisha itaendelea kwenda juu hapa Marekani. Kiwango kitarudi chini. Viwango vya watalii kutoka Marekani kuja Kenya ikienda chini, tena uchumi wa Kenya hautakuwa, kwa sababu Kenya inategemea utalii. Kwa hivyo kuna mwingiliano sana na wa karibu wa gharama ya maisha hapa Marekani, sarafu, viwango vya riba na pia soko za hisa huku Marekani na kule nyumbani Kenya.
Naam, na bila shaka Prof, nitarudi. Umegusia swala ambalo tulitajia tu tulipokuwa tukianza kipindi hiki kwamba viwango vya uwekezaji pia vimeshuka, vile ambavyo umesema utalii huenda ukashuka kwa sababu wengi wanahisi kwamba hapa hali imekuwa ngumu, na ndio sababu nilimuuliza mwenzako hapa Bwana Isaac Victor, kuna sababu ya kuwa na wasiwasi kama taifa na rais ana uwezo wa kufanya chochote, au tuseme kwa mfano haya ya shilingi, mvua ilianza kutunyea lini?
Ndio, rais ako na uwezo kwa sababu hata kama uko na rasilimali kidogo, uko na rasilimali ambayo unaweza tumia kwa njia ambayo itasaidia wananchi. Ukiangalia uchumi wa Kenya kwa miaka 10 ambayo imepita imekuwa ikikua, ukiangalia GDP, lakini ukiangalia ule msukumo wa GDP ilikuwa ni public expenditure, ilikuwa ni ile pesa ya reli, ile dola ile deni ambayo tulikuwa tumechukua ndio ilikuwa inatengeneza reli, ilikuwa inatengeneza expressway na infrastructure mingi. So ilipeana ile impression kuwa uchumi unakuwa, lakini ukweli uchumi haikuwa inakuwa kwa sababu serikali haijawekeza katika sectors ambayo inaweza saidia uchumi. Ile changamoto tuko nayo hapa ni tunanunua vitu mingi nje. So ile jambo ambayo rais anaweza fanya, na ukiangalia saa hii kuna ile kitu inaitwa budget policy statement ambayo ni ile document ambayo inaonyesha vile serikali itatumia pesa. Ile swali ambayo tunafaa kujiuliza ni katika hiyo budget policy statement ni mikakati migani serikali imeweka ili kusaidia ile ama kuleta afueni kwa wananchi. Ukiangalia specifically ministry ya MSMEs, ukiangalia ile strategy wamesema ni Hustler Fund itasaidia wananchi. Lakini ukiangalia dola hiyo haihusiani na dola. Ile kitu ambacho tunafaa kuangalia ni tutasaidia vipi wananchi ama wanabiashara kupata soko. Soko ya India, soko ya China na soko ambayo inahusiana na viwanda. Si ile ya kununua na kuuza. Tutasaidia vipi wananchi kuuza, kutengeneza manguo na kupeleka soko za China, kutengeneza furniture, vitu ambazo zenye zinaweza kuwa consumed huku ndani na itateremsha ile pressure ya kununua vitu nje kila wakati. So serikali na rais ako na opportunity, even if kama rasilimali ni kidogo, bado anaweza itumia ina maana that inaweza saidia wananchi.
Na nini ambacho kimetuzuia kufanya hivyo? Kwa mfano, nia ni kwamba nia haipo au ni tatizo haswa ni nini?
Ukiangalia kama ile na unajua unafaa kuangalia practically, kuna ile process ya budgeting. So serikali inachukua ushuru, inaweka central bank, then inasema tutatumia hii pesa kwa hizi ministry kwa njia ambayo itasaidia uchumi iweze kukua. So hizo ni maswali unafaa kujiuliza. Ukiangalia sekta ya ukulima, sekta ya viwanda, Sekta ya wanabiashara wadogo, ni nini serikali ambayo inafanya ili kusaidia kusupport? Problem imekuwa ni hizo strategies ambayo wameweka saa zingine haifanyi kazi. Kuna programs za fertilizer ilifanya kazi ama haikufanya kazi. Kuna story na Hustler Fund inafanya kazi ama haifanyi kazi. Kuna viwanda ambazo wanasema wanataka kuweka. Ukiziangalia mtu anasema anaweka viwanda, anaweka kiwanda, kitu ambayo wanaita county integrated county industrial parks, zile CIPES katika county. Wanasema tutajenga, lakini soko iko wapi? Wanabiashara wadogo wataingia kwa hizo viwanda vipi? So unapata pia kuna mchanganyiko kidogo ama ile kukosa coherence ama mpangilio mzuri ambayo inaweza saidia serikali, ambayo serikali inafaa kutumia kutukwamua, na hapo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo.
Na tuanzie wapi Isaac? Nani haswa, ni jukumu la nani? Kwa sababu tulisikia katibu mkuu wa COTU akizungumza juzi akisema, akitoa wito kwa gavana wa Benki Kuu, waziri wa fedha, fanyeni hivi, wekeni mikakati ya kuwasitiri wa Kenya na kadhalika, kwa sababu Wakenya wanapokuwa katika hali hii wanasema serikali, lakini serikali nani haswa anastahili kujukumika? Ni rais? Ni waziri wa fedha? Ni gavana? Au nani haswa ana uwezo wa kuanzisha huu mjadala au kupendekeza haya mapendekezo ambayo ama kupendekeza mikakati ambayo inaweza kumsitiri mwananchi?
Swali mzuri. Gavana wa banki yetu kuu, Central Bank of Kenya, hule ndio hule mtu amewekwa pale na akapewa mamlaka. Kaa chini, angalia hali ya pesa hapa duniani, hapa Kenya yetu. Kuja hapa mimi kama president unipe uniambie hii na hii na hii tufanye ndio ile likuwe. Manake pale rais kazi yake ni kupitisha na kukaa na kufikiria kidogo, manake nimekupa kazi. Angalia Wakenya wanaumia vipi kulingana na njia ya Central Bank. Kisha hii peleka pale kwa waheshimiwa wetu wapitishe mswada. Ikiwa ni kitu itafaidi Wakenya, basi itapitishwa. Ile kitu kubwa kwa hii nchi yetu ni siasa, siasa duni, siasa ya ukora. Manake umesikia mara kadhaa wanasema tufanye hii. Rais akasema kuna kampuni fulani za serikali ama some parastatals, tutapeana kule. Wengi kwa kutafuta umaarufu wakakimbia wakiongea. Mtu hajakaa chini akajiuliza, na tukifanya hii itakuwa haja? Serikali iliyopita ilijua vizuri dola, na ukishika mwa Amerika, maanake pale dola, ukishika pale kwa dola kwa oil, kuna zile kando zinajiita BRIC. Wale wanasikia wao ni superpower, wanapigana pale. Sisi pale ni watoto. Tunataka kuingia kwa ile group na tuweze. Sasa wakati wametukanyangia shimo yetu ya kuingia kwa pesa ile dola, tunaisha.
UAE ilifaulu kufanya hivyo vipi?
Ilifaulu manake ukisoma hiyo kitu ilipitishwa mwaka wa 1987. Ndio walipeg pesa wao wakasema hii dirham yetu haitapita mahali fulani. Na hata hapa Kenya hiyo mswada ilikuwa imeanza kidogo. Angalia hivi. 2020 dola ikakuwa shilingi 100, saizi shilingi 160. Na hao watu wakikaa chini waseme dola tutaiweka 120, ikifika 120 tuachane nayo isipite. Haujafinya, manake ukifinya ama ukipandisha sana iko na pia side effect. Angalia pale katikati mahali haiumizi na mahali pia haiharibu soko yetu ya Kenya. So kuna zile dunia zile ziko na power walijaribu wakaweka pale, lakini hapa kwetu tuangalie hivi, Zubeda, tukiweza ule mtu amepewa mamlaka pale Central Bank kukaa tuambie hivi, tupitishe hii mswada. Tumekaa sisi kama expertise wa hii serikali yetu tukaona tufanye mambo haya iendelee. Jambo lingine tuangalie vile rafiki yangu amesema hapa Victor, ila tunaita balance of payment. Sisi tunapeleka vitu nje sana. No, twalete sana kuliko kupeleka.
Sana kutoka nje.
So tunapata gharama, hatupati faida. Kenya ilianza kutupiga lini tukafika kwa hii shida? Ni masomo yetu. Manake wakati miaka imepita 10, wakati walitoa ile masomo ile watu walikuwa wanaenda polytechnics, mnafunzwa kushona manguo, mnafunzwa kufanya mambo ingine ya mkono, carpentry, kutengeneza viti, hazipo. Na ndio maana saa hizi tunanunua vitu tunanunua viti zile mzuri kutoka China. Ndio maana Leo ukienda kwa boma ya mtu kama nguo imetaruka, kutafuta fundi wa kufanya ile marekebisho kidogo utapata. Manake ujuzi pia tulinyimwa wakati masomo ili change. Hebu tuangalie hii mambo ilianza lini na kwa nini ilianza. Sasa sisi tumesukumwa mara ya pili. Waamerika wametupea debt, wametukopesha na ile pesa yao wanajua sasa, manake tukipandisha kesho imeenda juu. Wewe kama hapa ulichukua 100, lazima rudishe ikiwa 100 na mimi rudishe dola yangu vile ulichukua, mimi sikukupea pesa ya Kenya. Sasa hata wenye waenda kukopa wanaongea lugha gani na wale?
No. Prof, nirudi kwako. Je, Marekani ina uwezo wowote wa kuingilia swala hili, kujaribu kuwasitiri wanaotumia dola au kuyasitiri mataifa yanayostawi kwa mfano, au tuseme kwa mfano Kenya? Marekani ina uwezo wowote kuingilia kati katika kujaribu kudhibiti hali?
Nadhania ya kwamba Marekani inaweza kuingilia kati, lakini kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika hapa. Kuna masuala ya kisiasa na kuna masuala ya kiuchumi. Kuna nafsi fulani ambapo Joe Biden, Rais Joe Biden au Rais William Ruto anaweza kujaribu kuingilia kati, lakini pia kuna viegezo vingi tena tu ambavyo ni vya kiuchumi. Tuchukue mfano vile Kenya ilipiga saini ile Eurobond ambayo itakuja kuzalishwa mwezi wa 6. Kwa hivyo ikija mwezi wa 6, mwezi wa Juni, tena pengine sarafu ya Kenya itaenda chini kwa sababu mamilioni za shilingi karibu milioni 300 zitatoka kwa uchumi ya Kenya na kuja kwa mataifa yaliyotajirika au kwa mabenki. Na pia tukiangazia ya kwamba kuna soko huru, Kenya ipo kwenye soko huru, Marekani pia inafanya uchumi kwenye soko huru. Kwa hivyo kwenye mfumo huu wa soko huru sio vyema kusema kwamba serikali iingilie kati ili kujaribu kuendeleza soko pasi na wafanyabiashara na wawekezaji kuweza kutumia minajili ya soko kuweza kuimarisha uchumi. Kwa hivyo kuna vitu viwili pale, kuna viegezo vya kiuchumi, lakini kwenye kiwango kikubwa kiuchumi ni vigumu kwa mwanasiasa kuingilia kati, seme kule Kenya kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu kuna wale wanafaidika na sarafu ya Kenya ikienda chini na kuna wale pia wanataabika. Ukiwa mwekezaji, tuseme ukiwa yule ambaye unazalisha Kenya na unauza mazao ya Kenya kule ng'ambo, unafaidika kwa sababu gharama kutakuwa na wawekezaji wengi ambao wangependa kununua bidhaa zako kwa sababu gharama imeshuka, sarafu ya Kenya imeshuka. Lakini ukiwa wewe unaingiza bidhaa kutoka nje, tuseme mafuta ghafi ambayo ipo kwenye sarafu ya dola, imetajwa kwenye sarafu ya dola, sarafu ya Kenya ikienda chini, basi gharama ya maisha itaenda juu kwa sababu mafuta ghafi yataenda juu. Kwa hivyo ni muhimu wananchi kuelewa kwamba kuna viegezo fulani ambavyo wanasiasa wanaweza kuvifanya au viongozi wa kisiasa, lakini pia kuna mikataba ya kiuchumi ambayo imewekwa sahini na ni muhimu sana wakati wa uchaguzi wananchi kuwajibisha wanasiasa kusema mlifanya hivi, mlituahidi hivi, mlisema hamtakopa na mnakopa. Mlisema kwamba sarafu ya Kenya mtoweka juu, imeendelea kudorora, ili wakati wa uchaguzi mikakati hii au majadiliano haya yaweze kufanyika ili kuboresha uwekezaji, kuboresha utawala bora kule Kenya. Kwa hivyo kwa ujumla ni vigumu kwa mwanasiasa kujaribu kuelekeza uchumi au kusema kwamba sarafu ya Kenya iwe kiwango hiki, au hata hapa Marekani Biden kusema sarafu ya Marekani lazima iwe kiwango hiki ukilinganisha na euro ama yuan ama hata sarafu ya Kenya.
Na Prof, kabla nirudi kwa wenzako hapa studioni, umegusia mojawapo ya maswala ambayo wengi hujiuliza tunapoona hizi ziara Za mataifa ya kigeni. Tunatarajia kwamba haya ni mojawapo ya masuala ambayo yanajadiliwa. Kweli huwa ni mambo ambayo yanajadiliwa. La pili, tumeona kwamba wito wa serikali hususan hapa nchini Kenya umekuwa kwamba kutafutia Wakenya ajira katika mataifa ya kigeni ikilinganishwa na hapa nchini Kenya, ikisemekana kwamba itasaidia katika kufufua hali ya uchumi. Je, unadhani huo ni mkakati wa busara na kweli utasaidia katika kufufua hali ya uchumi? Kwa hayo mawili, kabla wenzako hapa studioni vile vile wachangie.
Vitu viwili pale, tukiangazia ziara ya hivi karibuni ya Rais Ruto kule Italia. Cha kwanza ilileta utata kwa sababu siku za nyuma, mwaka uliopita, Rais Ruto alisema kwamba viongozi wa Afrika wanaelekezwa kama watoto wanaenda Ulaya, alafu ni kama wanafanywa kama watoto wachanga. Lakini ni hivi karibuni ameenda Roma, vivyo hivyo na viongozi wa Kiafrika kuelekezwa, na ni kama serikali ya Italia ni kama inawafanya tena kama watoto. Kwa hivyo ni kama hali ya sintofahamu ipo pale. Msimamo wa Ruto ni upi? Kweli atakuwa kiongozi kusimamia nafsi na maslahi ya Afrika, ama tutaendelea na hizi porojo za kukutana kila kukicha, kuelewana ya kwamba tutakutana baadaye na haya mataifa yaliyoendelea bila kupata mabadiliko yoyote? Kwa hivyo najibu swala lako kusema hivi, wakati mwingine kwa wananchi kule nyumbani Kenya ni kama inaonekana dhahiri shairi ya kwamba hizi ni ziara tu, ni kama likizo kwa wanasiasa, lakini akirudi kwa mfano kutoka Roma Italia, hakuna mabadiliko yoyote kwa yule Wanjiku, kwa yule hasla aliye barabarani anayetaabika na madeni. Alafu kwa swali lako la pili ya kusema ya kwamba kweli hizi ziara zinatusaidia, kweli kuna mabadiliko yoyote ambayo yataweza kufanikishwa siku za mbele, inategemea sana mfumo au mwingiliano wa serikali, vile serikali itaamua kuelekeza sera zake. Mimi natarajia ya kwamba uchumi kule Kenya itaendelea kubanwa sana na misukosuko na mawimbi na hizi dhoruba za kiuchumi ambazo zinajitokeza kote duniani, hususan kule vile vita vya Ukraine, hususan mbarika iliyopo wakati huu kule Gaza na vile kumesambaratika kwa mwingiliano wa meli na miundombinu kule baharini, kwenye bahari ya Hindi na Persia, na nafikiria itaathiri tena uchumi wa Kenya, hususan kwa gharama ya mafuta ghafi. Gharama ya mafuta ghafi nafikiria itaendelea kwenda juu, na Wakenya itabidi wajizatiti na kupunguza matumizi, kwa sababu sifikirii serikali itaingilia kati au haiwezi kuingilia kati au haitaki kuingilia kati, pengine kujaribu kupunguza makali ya mawimbi haya ya kimataifa.
Naam. Naam.
Mengi ya haya mawimbi ni makubwa na ni vigumu kwa serikali ya Kenya peke yake au serikali hata ya Marekani kujaribu kubadilisha sera au mawimbi haya makali ya kiuchumi na ya kisiasa.
Nirudi hapa kwa sababu wenzako nimewaona vile vile wanataka kuchangia swala hilo. Tumeona ziara nyingi tu katika mataifa ya kigeni, wengi walitarajia kwamba zitaleta afueni, au huwa mazungumzo ni ya nini huwa wakienda hii mikataba huwa inahusu nini, ilhali mwananchi wa kawaida anaumia. Na la pili lile ambalo nilimuuliza Prof atalijibia baadaye, kwa sababu yeye ni mmoja wa wale ambao tunategemea wafanye kazi kule watuletee dola.
Watulete pesa.
Huo wito wa serikali kwamba Wakenya wapelekwe mataifa ya nje, je, kutaleta afueni? Hayo mawili mnaweza kuyachangia kabla tuingie madukani.
I think hii jambo si jambo ambayo ni jambo ambayo tunafaa kuiongelea tukitafuta afueni. Ukiwa pale nyumbani, mke na mume, mko na shilingi 10, mko na 1,000, mko na milioni 1, depending na venye mnakaa. Ile swali ambayo unajiuliza ni nitawekezaje pesa ili niweze kupata faida.
Naam, faida.
Ikitegemea na kiwango yako. Mwingine atasema mimi nitanunua apartment ni Airbnb, mwingine atasema mimi nitanunua wheelbarrow, mwingine atasema nitanunua Uber. The same swali serikali pia inafaa kuwa inajiuliza, ni kwa ile pesa kidogo tuko nayo, irrespective whether ni kubwa ama ndogo, Ni tunaiwekeza vipi, ina maana that inaweza saidia uchumi. Hiyo ndio swali ambayo tunafaa kuuliza serikali.
Mm.
Na ikishikana na hiyo swali umeuliza, ni ukiangalia zile makaratasi ya madocuments za serikali zinasema nini, na ile safari rais anafanya ina trickle back aje kwa ile strategic document ambayo serikali inafanya, kwa sababu serikali haiendeshwi na kuongea tu, lazima uongee na ukuwe na mikakati ambayo itafuatilia, itahakikisha kuwa ile kitu umesema ama ile soko umeenda kutafuta iko na structure ya kuifuata.
Mm. Mm. Mm.
For example, rais akienda China ama akienda Italy, anafaa kuwa anaenda specifically kutafuta soko fulani.
Mm.
Ile ashafanya ile utafiti, anajua naenda Italy, naenda kutafuta maybe soko ya ngozi, kwa sababu Kenya tuko na ngozi nyingi ambayo tunatengeneza, tuko nayo.
Naam.
So ukikosa hiyo mkakati ama ukikosa hiyo strategy, inamaanisha tunazidi kukosea na tunakosa kuhold serikali accountable kwa sababu wao ndo wameajiriwa. Si Zubeida hajaajiriwa kwa serikali kwenda kufanya kazi.
Mm.
Ni watu specifically waliitisha kiti na wakasema tuko na ability ya kudeliver. So sisi maswali ambayo tunafaa kuuliza ni kwa ile pesa kidogo wako nayo, kwa ile nafasi kidogo uko nayo, ama ile space uko nayo kidogo, ni nini unafanya ili kuhakikisha tunapata faida nchini Kenya?
Naam, kabla tuingie madukani, lako ni lipi kuambatana na swala hili? Na bado nataka kusikia hilo la uchumi utafufuliwa kwa kuwatuma Wakenya katika mataifa ya nje.
Mambo maswali umeuliza mawili, nitajibu kwanza ile la kusafiri kwa rais,
Mm.
na nitatofautiana na marafiki zangu kidogo, manake wakati rais anaenda nje, ukiangalia na ratiba yake ya kikazi, hata yeye mwenyewe mambo yake, kazi yake hapa imemchosha.
Mm.
Yeye mwenyewe yuapenda kukaa na familia yake na hata kukaa hapa Kenya, lakini kwa ile kiti
Lakini ukitafuta uongozi si unajua jukumu ambalo linakusubiri.
utakaa leo upate marafiki wangu wanaungana kule Amerika, kule Roma, na wanaongea mambo kuhusu biashara. Wacha hata mimi nijitume nifike pale nisikie ya watu wangu, maanake sisi kama Kenya tumemweka kama representative wetu aende kule akatusikizie anachofanya, anaporudi atuambii nilienda na nikaambiwa hii ni right ama hii ni wrong.
Mm. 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 Mm.
Na sisi tuko na matumaini umefika, hata kapu la vitu vyema tupatie. Hizi vitu ina uwezekano baada ya mwaka moja, mwaka miezi 6, ndio tutaanza kuona ile safari nilienda. Si alienda mkapata fertilizer wakapewa. Si alienda mkapata pesa ya kujenga barabara mkapewa. Angefanya kwa simu akiwa hapa. Tuache pia sisi kutegemea tuone ameenda leo na kesho ametuletea kikapu, ametuambia ndio hii matunda basi nimepewa leo, endeni kukula.
Victor naona anaumwa sana kukujibu kwa sababu
Ya pili mahali nitakosoa, kupeleka watu nje sio suluhisho. Wale watu wamesoma hapa Kenya na tunaita brain drain, madaktari wazuri, kila mtu mzuri anaenda kufanya kazi pale nje, na sisi tukingojeka wenye wako na pesa tunaenda kule nje, tunawafuata kule.
Mm.
Sasa basi sisi hapa Kenya, Mkenya wa kawaida ule wanaita mama mboga kwa hii serikali ya KK, mama mboga hatapata pesa ya kumpeleka hospitali mzuri kule France. Na ukienda kule utapata daktari ni mweusi, ni Mwafrika, aidha ametoka Kenya, ametoka Uganda, sijui. So situache basi kupeleka watu kule nje, tukae hapa chini tujiulize, kama hapa kwetu Kenya tutafanya nini? Manake hawa watu wako na akili, tufanye kitu kingine.
Naam. Victor, kwa ufupi, kwa sekunde kama 10 tuingie madukani. Amesema tunaenda tunaletewa pesa, tunajenga barabara, tufurahi kwa hilo.
Kama rais, ukiangalia nchi zingine ambazo zinaendelea kwa viwanda na value addition ya ukulima, si kupeleka wafanyikazi Saudi Arabia. Ukiangalia ile value ambayo wataleta huku ukilinganisha na manufacturing ni kidogo.
Mm.
Rais anafaa kushughulika na kuleta pesa Kenya kwa sectors ambazo zitatulisha vizuri.
Naam.
Usituletee mapeni, tuletee dola ama tuletee kazi mzuri.
Haya, mmoja hapa anasema kwa nini hela ya Kenya inazidi kudhoofika dhidi ya hela ya Tanzania? Mwingine anasema wakati wa Kibaki tulikuwa tunanunua pikipiki 30,000 na saa hii tunanunua shilingi 100,000.
Mwingine anasema jambo, shilingi imetuumiza sana hapa mashinani. Rais haoni hii, anashughulika na mambo ya lazima ya nyumba na hatuoni faida yake. Sisi tuna nyumba, rais aseme kwa nini hajali tena hasla, aseme nyumba hizi ni zake. Huyu ni Asafari Hasla akiwa Kericho. Mwingine anasema kusuluhisha hali hii, labda wakati tunapoagiza bidhaa kutoka mataifa ya nje wakubali kuagiza bidhaa hizo kwa sarafu ya Kenya. Ni John kutoka Kiserian. Mwingine anasema Zubeda, wabunge wetu watusaidie, Wakenya tunaumia. Ni Onyango akiwa Kisumu. Mwingine anasema tuache kupiga kura kwa misingi ya kikabila. Ni Jason Olume akiwa Kakamega. Mwingine anasema imenilazimu kupunguza matumizi yasiyokuwa ya muhimu. Ni Sifa akiwa Chuda Moroto. Mwingine anasema mambo ni matatu. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
KTN News. Get the whole story.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, ni wanadamu ambao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa Qur'ani yatuongezea matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Hatuna mtume yoyote tuliyemtuma kabla yako Muhammad. Mwenyezi Mungu huweza kumsaidia mtume kwa kumpa miujiza. Kazi yake huyu binadamu atamlipa Mungu kitu gani?
We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719 012 450, or email feedback@standardmedia.co.ke, or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, or deliver it to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Kwa miaka mingi tumekuwa tegemeo kwa nchi nzima kwa habari za kuaminika, matukio katika nyanja zote za maisha, siasa,
Si nyinyi ndio mlipiga kura?
Sisi tunataka amani.
usalama,
Tutakuwa tayari kutoka saa 6 ya usiku.
mahakamani, michezoni,
A world record.
Naona imekuwa ni punishment.
kwa wakati ufaao, na ndio maana tunajiboresha hata zaidi, kwamba sasa KTN leo itakuwa ikikujia kwa matao ya juu. Sisi ndisi.
The code is intended to establish standards of ethical conduct of judicial officers to be applied consistently with constitutional requirement. That is a legislation from Parliament. Hence, makes her unfit to hold public office.
Tonight, a petitioner files a petition for the removal of Chief Justice Martha Koome for allegedly disregarding requirements of law. In Nakuru, goons descend on controversy-ridden War Memorial Hospital shortly after area police boss was ordered to reopen the facility.
I have no explanation to give. This program must move forward for the benefit of millions of Kenyans across the country.
Plus, defiant President William Ruto maintains affordable housing project to go ahead despite court ruling outlawing the housing levy. And from Kisumu County, we speak to amputees on how they are coping with life after amputation.
KTN News. Get the whole story.
Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Karibu tena. Wakumbuka sehemu yetu ya Amsha Bongo ndio sehemu ambayo huwa tunaileta kila siku ya Alhamisi. Tunakuuliza maswali matano ili kupata kujua uelewa wako wa mada ambayo tunaijadili na masuala ambayo yanahusiana na mada ambayo tunaijadili. Tupate sehemu yetu ya Amsha Bongo juma hili tukiletewa na Chris Gesire.
Nitajie aina tatu za sarafu.
Kuna Kenya shillings, tuko na Nigerian naira, tuko na Japanese yen.
Kuna noti ya 1000, noti ya 500, noti ya 200 na 150.
Mimi najua shilingi, sumni, peni.
Kuna dola, kuna kwacha, kuna shilingi.
Dollars, kuna euro.
Kuna shilingi, kuna dola.
Nitajie sarafu mbili zenye nguvu zaidi ulimwenguni.
Kuna euros na dollars.
US dollar. Hiyo ingine ni gani?
Moja ni ya Ulaya, Amerika, ya pili ni euro.
Sterling pound na euro.
Kuna dola na euro.
Dola na pound.
Sarafu ya Kenya inaitwaje kwa Kiswahili?
Shilingi.
Pesa.
Nairobi.
Ni shilingi.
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 Gavana wa benki kuu nchini anaitwa nani?
Huyo sijamtambua vizuri.
Patrick Dongo, sijui ni Dongo.
Niko nayo kwa akili lakini amepotea kidogo.
Njuguna.
Njoroge.
No idea.
Soko la hisa ni nini?
Soko la hisa
ni soko kama la dunia.
Where we do the security exchange market.
Hiyo sielewi.
Hiyo sijui.
Soko la hisa? Bana mimi sijui. Maswali ni ngumu bana.
Asante.
Aya, asante Chris. Umesikia wenzako. Sijui ningekupa hayo maswali matano ungejibu mangapi? Nani anajiamini?
Victor.
Victor. Wewe hujiamini? Na maswali matano, nani anataka kuyajibu?
Mimi natoka Kisumu, Kisumu hatutambuliki kwa Kiswahili sana.
Jaribu, ulifanya mtihani?
Ndio nilijibu.
Haya, swali la kwanza, nitajie aina tatu za sarafu.
Dola, shilingi ya Kenya na yen.
Swali la pili, nitajie sarafu mbili zenye nguvu zaidi ulimwenguni.
Dola na pound.
Sarafu, swali la tatu, sarafu ya Kenya inaitwaje kwa Kiswahili?
Shilingi.
Swali la nne, gavana wa benki kuu nchini anaitwaje?
Tuge.
Jina la pili. Msaidie.
Nahitaji zawadi sasa.
Eh?
Ndung'u.
Gavana wa Central Bank anaitwaje?
Kama
Hata unasema Ndung'u. Daktari Kamau Thugge. Swali la tano, soko la hisa ni nini?
Kwa kimombo tunaita Nairobi Securities Exchange.
Inahusika na nini?
Inahusu kuuza na kununua kwa shares.
Ubadilishanaji?
Ubadilisha wa shares kwa Kiswahili wanaita Hisa.
hisa. Unawapa nini wageni wetu hapa studioni? Najua na kwamba unaposikia Wakenya baadhi ya haya mambo hawayaelewi. Inasema nini? Inatueleza nini?
Civic education kwa mambo ya pesa na uchumi bado haijaingia katika kwa education system. Hiyo ndio nadhani ndio kuelewa kwangu kwa huo. Unapata Mkenya mara mingi unapata kwa masomo yetu tunasoma hesabu si one of our strengths. Na pia ule kufunzwa kwa biashara na finance na mambo ya uchumi haitiliwi maanani katika education system.
Na ni muhimu tutilie maanani swala hili kwa sababu ndio sababu Wakenya wanaumia sasa, lakini hawajui wanaumia kwa sababu gani, mbona dola iko hivi, mbona haiko hivi, inatuhusu vipi, tuchangie vipi? Unajua katika hata mijadala tunapo bili kitoka hii ya pesa Wengi hatuchangii na kadhalika, na tunatumai kwamba ni swala ambalo litatiliwa maanani. Prof, katika zile dakika za kumalizia, unadhani suluhu ya kudumu itakuwa gani kwa mjadala huu wote? Kwa sababu wengi wanasema ushuru upunguzwe, itatusaidia. Tunapopiga biashara na mataifa ya nje tutumie sarafu ya Kenya. Je, hayo ni mojawapo ya mambo ambayo yataleta suluhu? Kwa ufupi, ili tutumie zile dakika za kufunga kwa wenzako hapa studioni.
Hapo sawa. Mimi ningesema suluhu ingejitokeza kwa vitu viwili: kuwe na mikakati kabambe ya kusema ya kwamba Wakenya wakienda ughaibuni kufanya kazi lazima kuwe na mikakati kabambe ya kwamba maslahi yao yaweze kutimizwa, na pia hili suala la elimu ya umma kwa uwekezaji, sio tu ya kwamba wanadiaspora wakituma pesa Kenya iwe ni pesa za matumizi, lakini pia tupige darubini kama Wakenya kuweza kujaribu kufanya uwekezaji ili kuzalisha zaidi. Alafu kumalizia ni kwamba baada ya dhiki, mimi ningesema ni faraja. Lazima kama jamii, kama Wakenya na kama serikali lazima pia iwajibike, tusiweke Wakenya kwenye misukosuko ya uchumi ambayo haina ukweli au haina ile utu ya yule hasla au mnyonge anayeumia. Lazima serikali iwajibike, itimize ahadi zake ili gharama ya maisha ishuke.
Na kuna pale mtandaoni Prof amegusia ni kuna kina mama ambao wana kikundi wanakiita 52 weeks of saving ili kuweka ile culture ya kusave miongoni mwa Wakenya ambayo kwa vipindi vingi tumeangazia kwamba iko chini. Hatuna ile culture ya kusave. Wewe binafsi unadhania suluhu ya kudumu itakuwa gani kwa haya mambo? Je, Wakenya wanaposema kwamba ushuru ushuke itasaidia katika kule kudorora kwa thamani ya shilingi ya Kenya? Wengine wanaposema tu biashara zifanywe kwa kutumia sarafu ya Kenya badala ya dola na mataifa ya kigeni kutasaidia, au suluhu ya kudumu itakuwa gani?
Suluhu zinajulikana. Ya kwanza ni venye Prof amesema ni kuwekeza katika sekta ambazo zitarudisha. Kumbuka serikali inaekeza katika sekta ndio ipate ushuru. So lazima serikali itafute masoko kwa wanabiashara, soko ambazo ziko zina bei mzuri ama ziko na value. Si ya kununua na kuuza. Sekta ya kilimo na ile value addition ya kilimo, sekta ya uvumbuzi ambayo Kenya inatambulika zaidi, sekta ya viwanda. Hizo ni sekta ambazo serikali inafaa kutafuta soko. Ya pili ni ile access to finance. Serikali inafaa kutoka kuborrow from the local environment ili ipee wanabiashara nafasi kupata ile pesa. Ukiangalia bank saa hizi zinapea serikali pesa, zinaogopa kupea wanabiashara pesa kwa sababu serikali inakuja kuborrow. La mwisho ni ile policy, ile environment ya kufanya biashara. Ukiangalia biashara saa hii imekuwa ni ngumu, ushuru iko juu, license ziko mingi, kuna mambo mingi ambayo inafanyika. So serikali lazima iangazie hizi mambo ikuwe very serious nayo, then utapata maybe mambo zinaweza geuka hizi siku za usoni.
Na kauli za kumalizia, unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni gani?
Nikiangazia mambo mawili, kuna ile mambo tunaita short na long. Hii ni kumaanisha kuna ile mambo saizi wa Kenya sisi tunataka saizi ifanyike, tuwe ile cost ya maisha imekuwa chini, ile gharama ya kuishi hapa Kenya. Na hii vile Victor amesema, serikali iangalie policies, waone watafanya vipi Kenya tukue self reliance. Ni kilimo, tu invest kwa agriculture, watu wavune mahindi, chakula ikue Kenya kwanza, njaa tumalize. Tu invest kwa zile vitu kama kahawa tulikuwa tunapeleka kule nje, ndio tupeleke zaidi na tulete kidogo, manake lazima tuangalie sisi kitambo kama hii Kenya yetu tulikuwa na zile vitu za kilimo tulikuwa tunapeleka kule nchi za nje, tunapata hizi pesa kwa dola. So tukiacha kutegemea kupewa pesa kutoka wale watu wa nje, then hiyo nayo itakuwa rahisi kwetu. Ingine muhimu ni tufunze watoto wetu ile masomo inaitwa financial literacy training. Kila mzazi pale afunze mtoto wake akiwa mdogo jinsi ya kutafuta pesa. Ukiangalia watoto wakisoma kule upande wa China, unaona wanatengeneza redio kidogo, magari wakiwa watoto wadogo. Sisi hapa tunafanya nini? Hatuwafunzi hii.
So tuangalie ni nini miaka ingine 10 inayokuja hii mambo tutaipunguza ikiendelea. So solutions ziko mingi, inategemea ni gani wakati huu itasaidia, ni gani itasaidia miaka ingine kuja 5. Anavyosema jambo kama hili, walifikiria dola, wakasema kama serikali ianze kupeana rate iko kubwa sana kule kwa bank, ni kumaliza. Serikali inapaswa kuwa ina safeguard the commercial banks, lakini ikiwa itapeana rate ya 18, sasa hata bank itapeleka pale. Wenye wako na dola wameficha kidogo kwa nyumba, maanake wanajua hii ndio inapanda. Sasa badala ya kudhibiti hiyo, inalazimu kuchukua ile already tuko nayo.
Naam.
Sasa kukopa hii mfuko wewe mfuko ingine tena ingine hatuendelei.
Na kuna lile uligusia Prof kwa sekunde kama 10 hivi, wawekezaji wanaweza kuvutiwa vipi kuja humu nchini kuwekeza badala ya wengi wao kutoroka namna ambavyo inashuhudiwa sasa hivi?
Nafikiria ni kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji imepanuka, ya kwamba kuna uwazi wa uwekezaji na pia mikakati ya kisheria kuweza kuhakikisha kwamba mikataba na makubaliano ya kibiashara inaweza kufuatiliwa kwa njia mwafaka ili wawekezaji waweze kuongeza uwekezaji wao kwenye taifa la Kenya. Kwa wakati huu ni wakati mzuri kuwekeza Kenya. Sarafu ya Kenya iko chini na ni mikakati tu ya kwamba makubaliano yaweze kutekelezwa mahakamani ili wawekezaji waongeze uwekezaji wao.
Naam. Asante Prof. Mmoja hapa anasema Kome hujambo. Kwani hawa wageni hawajui gavana wa Benki Kuu? Haya. Mwingine anasema ni Samuel kutoka Narok Ololoipangi. Rais hawachani na maneno ya nyumba. Mwingine anasema Kingpin spokesperson ni kitu naelewa. Kibaki alianza kupanga nyumbani kwa kuwalipia watoto shule, naye Ruto akitaka kuimarisha nchi alete mashini za DNA, watu wapimwe na waorodheshwe na matokeo ya DNA ili heshima irudi kwa nyumba. Mwingine anasema mambo matano kwa haraka jinsi ya kuimarisha kudorora kwa shilingi ya Kenya. Tuzuie overtaxing, tupunguze tax kwa investors ili tuvutie yale makampuni makubwa, tupunguze imports, kuleta bidhaa kutoka nje na kuongeza bidhaa ambazo tunapeleka mataifa nje, tuzuie mikopo ambayo tunachukua kwa wingi, na to avoid a duplication of services katika baadhi ya wizara itasaidia katika kuzuia matumizi mabaya ya fedha. Asanteni sana. Ni makala ya Kioo cha Hoja yanayokujia kila siku ya Alhamisi. Kwa niaba yangu na wageni wetu, tumekuwa naye Profesa David Monda akiwa New York, Marekani, ni mhadhiri katika chuo cha City. Tuko naye Victor Otieno MD wa Vifa Consult, na tumekuwa naye Isaac Mutiso ambaye ni mtaalamu wa sera na uwekezaji. Asanteni sana kwa muda wenu. Namuona Ashley Mazuri na taarifa za KTN Prime. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane tena wakati mwingine. Usiku mwema.